Kuna mageti ya kiroho katika kila nchi na katika kila miji, ya kichawi na ya kishetani. Zaburi 24 mstari wa 7 inasema, inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ina maana mfalme Yesu anataka kuingia Tanzania. Unaoyaona yanaendelea sasa, wale walinzi wa milango. Sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri. Gatekeepers. Ni vizuri ujue jambo moja. Kuna walinzi wa milango wanaitwa gatekeepers. Sikiliza vizuri. Zamani miji inapojengwa, ukijengwa mji unazungushiwa ukuta. Ukuta ni kama Dar es Salaam yote inazungushiwa ukuta. Alafu kunakuwa na milango. Alafu kila siku kuna mlinzi anakaa kwenye mlango pale, mji mzima. Kwa hiyo unapotaka kuingia hapo unaulizwa, wewe nani? Unakwenda wapi? Kwa shughuli gani? Mlinzi analidhika na maneno yako, anakuambia nenda, na utatoka saa ngapi? Na utokee lango hili. Walikuwa wanaitwa walinzi wa mlango, gatekeepers. Ndio maana unaona Yeriko ulikuwa ni mji ambao umelindwa kiutawala. Biblia inasema Yeriko ulikuwa umefungwa, hakuna mtu aliyetoka wala kuingia kwa sababu ya hofu ya Wayahudi. Walinzi wa lango. Miji yote duniani enzi ya kale. Na ukisoma kwa Biblia hata Yerusalemu na yenyewe ilikuwa imezungukwa na ukuta. Ina milango mitatu mashariki, mitatu magharibi, mitatu kaskazini, mitatu kusini, milango mitatu mitatu. Umelindwa na mlango. Na unakumbuka vizuri hata malaika walipokuwa wanakwenda Sodoma na Gomora. Walipokuwa wanakwenda Sodoma na Gomora, wametoka kwa Abrahamu, wakafika Sodoma na Gomora, wakamkuta kwenye lango. Siku hiyo mlinzi wa lango alikuwa ni Lutu. Alipowaona tu wanaingia, Lutu kwa macho ya rohoni akaona hawa ni watu wa Mungu wanaingia mjini. Hawa ni malaika wanaingia mjini. Akamwambia ingieni. Ingieni. Akaondoka nao. Siku hiyo kama walinzi wa mlango wangekuwa ni tofauti, wangezuiwa kuingia. Hata kwenye ulimwengu wa roho huko namna hiyo. Kwenye ulimwengu wa roho kila mji unalindwa, kila maisha yanalindwa, kila biashara inalindwa, kila kazi inalindwa. Hao walinzi wanaitwa walinzi wa mlango, gatekeepers. Wanakuwa ni mapepo, wanakuwa ni mashetani ambao wanalinda kwenye ulimwengu wa roho. Prosperity, success yanakuwa yamelindwa kwenye ulimwengu wa rohoni. Ndiyo maana unaweza kuona baraka inakupita wewe inakwenda kwa yule. Kuna walinzi wa ngome wanalinda ngome. Walinzi wa ngome wanaweza kuwa ndani ya mtu. Kuna mtu ambaye ana mapepo yanayoitwa walinzi wa ngome. Aina ya mapepo yanaitwa walinzi wa ngome. Kwa mfano, mapepo yale yanajua kabisa kwa neno la leo litakalotolewa kanisani we utafunguka. Mapepo yanajua kabisa leo kanisani kutakuwa na neno la ajabu, we utafunguka. Yanalinda usifunguke. Ukitaka kwenda kanisani tu, anakuja mgeni. Anakuja mgeni ametoka Tukuyu. Anakwambia basi letu lilizuiwa Morogoro. Nimeingia mara hii tu asubuhi, nimetoka Tukuyu. Na unaanza kuhangaika na ni baba mkwe. Lakini mashetani wanajua leo kuna neno la ajabu kanisani. Ni walinzi wa ngome wanajua mzigo ulio ndani yako utafunguka. Wanajua tabu yako itaondoka leo. Inabidi uwe busy na kuanza kumpikia, unampikia, alafu unataka kuondoka, anakuambia sasa unataka kwenda wapi? Nataka kwenda kanisani. Ndio tumefika tu mnaanza kuondoka. Unajua huyu ni mlinzi wa ngome. Kwa kawaida mimi huwa nasema mpikie haraka haraka, mpe chai haraka haraka, mpe maji aoge, mwambie baba tunakwenda kanisani, pumzika tutakukuta, au twende wote. Kumshinda mlinzi wa ngome. Walinzi wa ngome wengine ukifika kanisani tu mahubiri yakianza unasikia kichwa kinaanza kuuma. Kichwa kinaanza kuuma.
Unakuwa tamani hapo ulipo tu, jamani niondoke, jamani, jamani niondoke, jamani niondoke. Kumbe mashetani wanajua mwisho kutakuwa na maombi ya kufumua ngome ya kansa, ngome ya ukimwi, ngome ya magonjwa ya moyo iliyo ndani yako. Ni walinzi wa ngome. Watu wengine mahubiri yakianza tu unakujia usingizi wa ajabu. Bullet proof. Kama kuna bullet proof kwa mahubiri ni usingizi. Hata kama moto wake namna gani, usingizi bullet proof. Kumbuka, usipolisikia neno, mwisho wa maombi hutafunguka. Kwa nini? Kuna walinzi wa ngome, unalindwa. Kuna mwingine walinzi wa ngome wako kinywani mwake. Umewekewa mapepo ya kuwajibu watu vibaya ili ulinde usiolewe. Yaani wewe ni mtu wa kufyatuka tu. Umewekewa mashetani kinywani mwako, yaani kila mahali mkianza kuongea unafyatuka ka kitu, wale wakaka walio pale wote wanaangaliana. Wanasema unaweza kumchumbia huyu? Unalindwa yani. Kuna mwingine walinzi wa ngome amelindwa kiasi kwamba akipata safari anaharibu mwenyewe. Walinzi wa ngome ni mashetani maalum. Na kwenye ulimwengu wa roho sasa, Tanzania unavyoiona hii ina milango, ina mageti. There are gates in every nation, there are spiritual gates. Kuna mageti ya kiroho katika kila nchi na katika kila miji, ya kichawi na ya kishetani. Kwa hiyo kitu chema kinapotaka kuingia katika nchi, kitu chema kile kinazuiwa. Unakuta kuna wamishonari wanatoka labda Uingereza, wanataka kuja kusaidia kanisa. Airport pale kuna kabwana kamoja tu, kenyewe tu hakapendi tu Kristo, kanamuuliza maswali ya kufa mtu, maswali ya kufa mtu. Kibali ni kalinzi kangome. Na hata Tanzania na yenyewe imelindwa tangu wakati wa Mwalimu Nyerere, imelindwa. Nataka niseme vizuri, tangu wakati wa Mwalimu Nyerere imefanya nini kwenye ulimwengu wa roho? Imelindwa, kusiwe na mlipuko wa mambo ya Mungu. Nataka nikwambie jambo moja, wanaompenda Bwana sema amen. Saa ikifika imefika. Nataka kumalizia. Morogoro pale palikuwa na mkutano. Wakati tunaendelea na mkutano, tukaitwa na OCD. Nikaenda na watu wawili watatu. Nikaingia mle ndani. Nikakuta pale mkuu wa mgambo, mkuu wa usalama taifa, wote wako pale. Wanasema, Gwajima, tunaomba mkutano wako uishie hapa. Wakati nimeshapiga kuanzia Jumatatu mpaka Alhamisi hivi. Uishie hapo. Mimi nikasema mkutano hauishi. Mbele ya macho yao mkutano hauishi. Wakasema kwa nini? Nikasema mlinipa kibali. Nina kibali nimepewa na nyie cha kuhubiri. Nikamwambia sasa sawa sawa, nimekubali kuacha mkutano. Lakini nikamwambia wewe OCD, wewe nitakushtaki. Unirudishie gharama zangu. Kufunga jukwaa, kuleta watu hapa, gharama za chakula na kila kitu unirudishie. Hivi tulikuwa na watu kadha wa kadha, Simon alikuwepo na wengine. Akasema Gwajima, Gwajima, unataka kuniletea matatizo? OCD, unataka kuniletea matatizo? Anasema jambo hili linatoka mahali, sio mimi, ni Muislamu, sio mimi, linatoka mahali. Nikamwambia wapi? Alikuwepo hapo mkuu wa usalama wa wilaya. Nikamwambia ndio wewe, ndio wewe, wewe ndio umetumwa uzuie mkutano wangu. Ah, unajua. Akaanza parangana na hangaika hangaika. Maana yake ni injili siendi. Yule OCD akataka kutoa machozi, anaomba, naomba unisaidie. Yaani mimi nimsaidie kwa kuacha mkutano. Baadaye nikashangaa nini kinatokea. Akasema tumepokea taarifa kutoka kwa mkuu wa hospitali ya Morogoro, kuna matatizo. Matatizo gani? Baadaye nikaambiwa sasa kwamba kumbe wakati tukiwa mkutanoni pale tunapoanza kupiga njoo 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 kwenye mochwari Morogoro, kwenye mochwari walikuwa wanasikia kuna kelele kocho kocho, vitu vinazungushwa, vinapigwa, vinazungushwa, vinapelekwa kushoto kulia.
Mochwari. Na wangapi mnakumbuka Morogoro tulirudisha msukule mtu ambaye ametoka kuchukua maiti wapi? Hospitali. Sisi tulikuwa tunashambulia tu. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho kulikuwa na jambo linataka kutokea. Nataka nikwambie, unawezaona nchi hizi kuna vitu ukifumua vizuri, ukafumua siku ya kwanza, ukafumua ya pili, ukifika ya tatu, ya nne, kuna siku ambayo unafika vimeiva, vinataka kufumuka. Wanatokea wenye mamlaka. Acheni jamani. Hawezi kusema ni kwa sababu ya ile. Wanasema bwana, amani jamani, kwa ajili ya kutunza amani jamani. Wanaona kabisa kuna mzigo unataka kutoka mahali. Yaani wanaona kabisa kwamba inataka kufumuka mahali. Kuna vitu katika nchi hii tukienda nchi nzima vitafumuka na macho yako yatatoa machozi na akili yako itashangaa. Misukule wapo, na viongozi wengi wa nchi hii ndio wanaofuga misukule. Niliwahi kusema siku moja kwamba tunaenda nchi yote, tunapiga hapa na pale na pale na pale, lakini kwenye ulimwengu wa roho mashetani walioshika nchi miaka kwa miaka na wao wanapambana. Lazima iwezekane, lazima iwezekane, lazima iwezekane. Kuna wakati wa kupiga ukiwa kwenye maombi, la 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 banduruko posi andala kamera taipo rata, na kuna wakati unatoka. Inaonyesha Mungu alivyokuwa anachukia nchi kuongozwa na roho ya wachawi. Wakristo na nyie semeni, endeleeni, tukae uwanjani sasa, na sisi tuingie sasa, tuingie kwenye mji kama Kigoma, tuanze sasa indashakapatarababa, tuingie Tabora, tuingie Katavi, tuingie Sumbawanga, tuingie miji kama Shinyanga, majeshi ya Bwana yaingie pale, tunenee kwenye uwanja kule kama ilivyo desturi yetu, tunasambaa kwenye uwanja, watu wananena, wanatembea mji mzima, wanasema na uteka mji, na fyeka vibwengo vya miji yote. Tukiingia kwenye mji ule inakuwa ni hatari sana. Na nasema hivi, jambo lililobaki ni kila mwanaume na mwanamke anayenisikia upokee uweza wa Bwana, upokee uponyaji, upokee nguvu za Bwana, uwe mzima, ubarikiwe, uwe na fedha, uolewe, uwe na mume, uwe na watoto, ili sasa baada ya hapo twende mbele tuipeleke injili ya Yesu na mashetani wote, waganga wa kienyeji. Biblia inasema hakuna uganga juu ya Yakobo wala uchawi juu ya Israeli. Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi aishi. Maana hili linamsema Yezebeli, usimwache aishi. Na kuagiza ewe Yezebeli unayetaka kuongoza nchi ya Tanzania, ninakufyeka kwa jina la Yesu, na kuteketeza kwa jina la Yesu, na kukanyaga kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Yani kwenye ulimwengu wa roho nguvu za hawa watu zinatokea wapi? Tanzania, Mungu anabisha hodi, anasema inukeni enyi walinzi wa Tanzania, mfalme wa utukufu anataka kuingia, anataka aingie Tanzania. Mungu anataka kumiliki kuanzia misingi ya Tanzania, kuta za Tanzania na paa la Tanzania. Bondeni nisikie amen. Walinzi wa Tanzania kwenye ulimwengu wa roho miguu yao imetepetea. Liko jambo linataka kutokea, lakini nakwambia hii ni saa ya Bwana, wala hakuna mwanadamu atakayeweza kuzuia. Naomba upige makelele useme amen. Sema